Kuweza kutoka hadharani mwanasheria wa Young Africans, namzungumzia Simon Patrick, na kuja hadharani na kuweka mkataba ambao waliweza kuingia makubaliano na klabu ya Singida Fountain Gate FC pamoja na mchezaji Kagoma na mauziano ya huyo mchezaji na pesa ambazo waliweza kukubaliana milioni 30 waweze kuziweka kwa ajili ya huyo mchezaji. Kubwa zaidi sasa hivi huhalali wa mchezaji Yusuf Kagoma uko wapi kwa upande wa Young Africans? Kwa sababu wameweka wazi kwamba Yusuf Kagoma bado ni mchezaji wao kwa sababu waliingia naye mkataba wa miaka 3 kuweza kutumikia kikosi cha Young Africans, lakini sasa hivi Yusuf Kagoma tunafahamu ya kwamba yuko upande wa pili, upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na huko tayari amekwisha kuanza kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kwa upande wa Singida Fountain Gate FC ambao sasa hivi ni Fountain Gate FC kupitia wakili wao ameweza kuzungumza mengi, kitu ambacho kiliweza kutokea kati yao na Young Africans hadi kusababisha au kupelekea mkataba kuweza kuvunjika kwa upande wao, na kitu ambacho Young Africans wameweza kukizungumza. Yeye amesema kwamba Yanga hawajazungumza kitu ambacho kiko wazi, kwa sababu wao wenyewe wanafahamu nini hasa waliweza kukifanya na nini hasa waliweza kukubaliana mara baada ya kuweza kuonekana Yanga wamekiuka makubaliano ya mauziano ya mchezaji Yusuf Kagoma. Pesa ambayo walitakiwa kuilipa ndani ya miezi 4 hadi 6, milioni 30 hawakuilipa kama ambavyo iliweza kutakiwa. Zaidi waliweza kuja kulipa pesa mwezi wa 7 ambao tayari Singida Fountain Gate FC ya wakati ule iliweza kuandikia taarifa kuhusiana na namna ambavyo Yanga wameweza kuvunja mkataba na mabadiliko yao ambao wamefanya maamuzi kama Singida Fountain Gate FC, hiyo pesa iweze kwenda kwa ajili ya Nixon Kibabage na biashara ya Yusuf Kagoma pamoja na Yanga waweze kuishia hewani au kuweza kuhakikisha kwamba haifanyiki tena kwa sababu Yanga wameweza kukiuka makubaliano. Huu ndio ufafanuzi ambao Singida Fountain Gate FC wameweza kutoa kuhusiana na mauziano ya mchezaji Yusuf Kagoma na kauli ambazo Young Africans waliweka hadharani kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji wao, na ni kweli kwamba Singida Fountain Gate FC walifanya makubaliano na Young Africans na wao wameweka wazi. La kubwa zaidi, wao wanadai makubaliano hayakuweza kufanyika kama ambavyo waliweza kuzungumza, hivyo kupelekea kufanya maamuzi ya kuweza kufanya biashara na upande wa pili ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo ndiko yako hivyo kwa upande wa Singida Fountain Gate FC au ni Fountain Gate FC sasa hivi pamoja na Young Africans kuhusiana na mchezaji Yusuf.